Mfahamu General QASSEM SOLEIMANI, kiongozi wa jeshi la Iran aliyeuawa na Marekani. Imeandaliwa kwako na Mpoki Buya Mwanadagasia. Soma kwako na Amin Likonde. Hii ni Global TV.
اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا.
Januari 3 mwaka huu, tukio lisilo la kawaida lilitokea nchini Iraq, likimuhusisha kiongozi wa ngazi za juu wa jeshi la Iran. Huyu si mwingine bali ni QASSEM SOLEIMANI, General na kikosi maalum cha Qudsi ambaye aliuawa katika shambulizi la jeshi la Marekani jijini Baghdad. Muda mfupi baada ya kifo chake, dunia nzima ilitikisika na mpaka sasa hali si shwari kabisa. Bei ya mafuta imepanda kwa takribani 4%. Hii yote imesababishwa kutokana na kifo cha General QASSEM SOLEIMANI. Iran ikatishia kulipa kisasi kwa Marekani. Marekani nayo ikajigamba kwamba haiogopi chochote kwa sababu ni taifa lenye nguvu. Eti lina nguvu kubwa za kijeshi na imewekeza pesa kubwa kwa ajili ya silaha kubwa za kijeshi. Viongozi wa mataifa mbalimbali wakawa wanatoa matamko yao, wengi wakionyeshwa kushtushwa mno na uamuzi wa Marekani kumuua kiongozi huyo mashuhuri. Ni hapo ndipo wengi walipoanza kujiuliza, General Qasem ni nani kiasi cha kufanya kifo chake kikaribie kusababisha vita kubwa kati ya Marekani na Iran? Yani hapa vita kubwa ya tatu inatarajiwa. Alizaliwa Machi 11 mwaka 1957 katika eneo la Kanat el Malek katika jimbo la Kerman nchini Iran, kutoka kwa baba yake Hassani Suleimani na mama yake Fatmeh Suleiman. Akiwa bado kijana mdogo kabisa, alihamia katika mji wa Kerman ambako alikuwa akifanya vibarua katika makampuni ya ujenzi. Hii yote ni kwa ajili ya kulipa madeni makubwa yaliyokuwa yamesababishwa na baba yake mzazi. Mnamo mwaka 1975 alipata ajira katika kampuni ya Kerman Water Organization, na katika muda wake wa ziada alikuwa akipenda kufanya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito. Hii inafahamika kama gym, kama ambavyo vijana wengi wa kibongo wanavyofanya katika muda wao mwingi wa jioni. Lakini pia alikuwa akihudhuria kwenye mihadhara ya kidini ya Hojat Kamyab, aliyekuwa mwanafunzi wa kiongozi mkuu wa Iran, Ali Khamenei. Inaelezwa kwamba katika kipindi hiki ndipo ukaribu wake na kiongozi huyo mkuu wa Iran ulipoanzia. Katika masuala ya kijeshi, Suleiman alijiunga na jeshi la mapinduzi la Iran iliyokuwa inafahamika kama Islamic Revolutionary Guards Corps almaarufu kama IRGC mwaka 1979 kufuatia mapinduzi yaliyotokea nchini humo na kusababisha kuangushwa kwa aliyekuwa kiongozi mkuu wa nchi hiyo aliyekuwa anafahamika kama Shah Mohammad Reza Pahlavi na kuingia madarakani kwa Ayatollah Khomeini. Alipoingia jeshini hakuwa na mafunzo yoyote, lakini ndani ya muda mfupi alionyesha umahiri mkubwa kwenye mazoezi ya kijeshi yaliyosababisha awe anapanda ngazi za kijeshi kwa kasi kubwa. Na mnamo Septemba 22 mwaka 1980, Saddam Hussein, rais wa Iraki wa kipindi hicho, alipoivamia Iran, Suleiman alichaguliwa kuwa kiongozi wa kundi la kijeshi la Iran kutoka Kerman, ambapo akiwa na vijana wenzake walifanikiwa kupambana vikali na majeshi ya Saddam Hussein. Do salale. Ushujaa wake katika kuwaongoza wenzake kwenye vita hiyo ulimpa umaarufu mkubwa sana Bwana Suleiman. Akazidi kupanda vyeo na akaja kuwa miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu kabisa waliofanikisha operesheni ya kuyaondoa majeshi ya Saddam Hussein nchini Iran. Akiwa kiongozi wa kamandi ya 41 ya Sarallah Division. Baada ya vita hiyo kuisha, bado Suleiman aliendelea na kuitumikia jeshi la nchi yake ili kumdhoofisha Saddam Hussein ndani ya mipaka ya Iraki pamoja na nje ya mipaka. Inaelezwa kwamba ni katika kipindi hiki ndipo alipoanza kushirikiana na kiongozi na kundi la wapiganaji la Kikurdi nchini Iraq pamoja na kundi la wanamgambo wa Shia Badri waliokuwa wakimpinga sana Saddam Hussein. Ni katika kipindi hicho pia Suleiman akiwa kamanda wa IRGC Alipata umaarufu mkubwa wa kupambana na biashara ya madawa ya kulevya iliyokuwa ikisafirishwa kwa wingi kutoka Afghanistan kupitia Iraki kwenda Uturuki na Ulaya. Soleimani ambaye sasa alikuwa mbabe wa kivita, aliendelea kulitumikia jeshi la Iran akiwa katika kitengo kilichokuwa kinashughulikia operesheni za nje ya nchi, na anatarajiwa pia kushirikiana na wapiganaji wa Hezbollah kuiangusha serikali ya Lebanon ambayo haikuwa na maelewano mazuri na Iran. Umaarufu wake ulizidi kuongezeka mnamo mwaka 2012 aliposhiriki kwa asilimia kubwa kutoa msaada wa kijeshi kwa serikali ya Syria iliyoongozwa na Bashar al-Assad iliyokuwa inataka kupambana na wapiganaji wa ISIS na wanamgambo wengine waliokuwa wakitaka kumtoa madarakani Bwana Bashar al-Assad. Inaelezwa pia kwamba hata majeshi ya Urusi ilipoamua kuingia nchini Syria kumsaidia al-Bashar, ni yeye ndiye aliyekuwa mastermind kwa kiasi kikubwa. Amefanikisha kuwadhoofisha wapiganaji wa ISIS, kumfanya Bashar aendelee kuwa madarakani. QASSEM SOLEIMANI alikuwa noma zaidi ya noma. Uhusiano wake na Marekani ulikuwaje? Lakini fahamu kuwa Rais Donald Trump ndiye aliyeagiza kuuawa kwa Jenerali QASSEM SOLEIMANI, na hata baada ya kifo chake, Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilitangaza kifo chake haraka sana. Katika siku za mwisho za uhai wake, General Soleimani alikuwa akitajwa kama mtu hatari zaidi Mashariki ya Kati kwa Marekani, huku pia ikielezwa kwamba alikuwa mtu wa kuogopwa zaidi baada ya kiongozi wa Iran Ali Khamenei. Lakini kabla ya uhasama huo na Marekani, Soleimani amewahi kushirikiana na Marekani katika operesheni nyingi Mashariki ya Kati. Baada ya mashambulizi ya Septemba 11 yaliyofanywa na Taliban chini ya mbabe Osama bin Laden nchini Marekani, kiongozi wa ngazi za juu nchini Marekani Rani Kruger alitumwa na nchi yake kwenda Geneva, Uswizi, kuonana na wanadiplomasia wa Iran waliokuwa wakipokea maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Soleimani kuhusu namna ya kuisambaratisha Taliban iliyokuwa ikiongozwa na Osama bin Laden. Hata hivyo, mpango huo ulivurugika baada ya Rais George Bush kutangaza Iran kuwa nayo ilikuwa ikihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye mashambulizi hayo yaliyokuwa yakihusisha mpango wa Taliban pamoja na Osama bin Laden. Tofauti hizo zilitokea katika kipindi ambacho Marekani ilikuwa na mpango wa kuivamia Iraq na kumuondoa Saddam Hussein. Marekani ilihitaji mshirika wa karibu kwa kuwa tayari Irani na Iraq zilikuwa na uhasama. Irani ilionekana nchi muhimu kuiangamiza Iraq, jambo ambalo lilifanywa kwa usiri mkubwa. Ni hapo ndipo General Soleimani alipotajwa tena kuwa mastermind wa kumwangusha Saddam Hussein kwa kushirikiana na Wamarekani ambao sasa wametengeneza uhasama mkubwa na Iran. Lakini nini kilichotokea katika ugomvi wa mwisho? Haijaelezwa wazi ni nini kilichosababisha uhasama kati ya Marekani na General Soleimani, lakini duru za uchunguzi zinaonyesha kwamba baada ya Marekani kuanza kuiwekea vikwazo Iran, nchi hiyo nayo ilianza kujihami kwa kuendesha operesheni za chini kwa chini za kijeshi dhidi ya Marekani nje na ndani ya mipaka ya Iran, kwa kuwa General Soleimani ndiye aliyekuwa mkuu wa kitengo cha operesheni za kivita, ndiye aliyekuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanaidhoofisha Marekani kwa kutumia akili kubwa nje na ndani ya mipaka ya Iran. Chokochoko hizo zimeendelea kwa muda mrefu sasa, lakini tukio la hivi karibuni linalotajwa kuchochea uamuzi wa Rais Trump kuamrisha kuuawa kwa General Soleimani ni baada ya ofisa mmoja wa kijeshi wa Marekani kuuawa katika shambulio la makombora katika kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Iraq, mauaji ambayo Marekani ilishutumu Irani kuhusika. Marekani ilijibu hatua hiyo kwa mashambulizi ya angani dhidi ya waasi wa kikundi cha Kataibu Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Wafuasi wa kikundi hicho baadaye wakaushambulia ubalozi wa Marekani Baghdad nchini Iraq katika maandamano makubwa na kufanya uharibifu wa kutisha kwenye ubalozi huo, hali iliyosababisha kuongezeka kwa hali ya taharuki kati ya mataifa hayo mawili. Na hii ndo namna ambavyo General Soleimani alivyouawa. Mnamo Januari 3 mwaka huu, General Soleimani alikuwa jijini Baghdad. Hafla msafara wake uliokuwa ukitokea uwanja wa ndege ulishambuliwa na ndege zisizo na rubani almaarufu kama drones na kusababisha kifo chake pamoja na watu wake wengine kadhaa aliokuwa ameongozana nao. Imeandaliwa kwako na Mpoki Buya Mwanadagasia. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya makala hizi za kusisimua.